Binafsi mimi ni mkataba mzuri sana, mkataba mzuri na ni mkataba ambao utakwenda kuwasaidia. Unajua wakosoaji wakose, yaani wakosoaji siku zote ni watu ambao wapo kwa ajili ya kuangalia zile weakness, lakini nikuulize kitu kimoja kidogo sana. Yanga ameanza kumiliki ardhi lini?
Muda mrefu.
Ana miaka 90 sasa, imemsaidia nini? Yaani kitu gani ambacho Yanga amefaidika kutokana na ile ardhi pale ya Kaunda? Yaani kapata nini Yanga ya miaka 90 ambayo amekaa nayo tu, ana ardhi na eneo, kapata kitu gani? Wana maendeleo gani ambayo wameyafanya wao wenyewe kutumia ile ardhi? Kwa hiyo kuwa na tangible asset bado haikufanyi uone una kitu cha maana kama utashindwa kukitransform kwenda kwenye real value. Unaelewa sio? Yaani wewe ukisema tu kweli bwana Mwandike babu yako amekuachia eka 10,000 ziko siko kwenu huko, yaani kumbe wewe tajiri, wewe sio tajiri. Mpaka siku afike mtu afanye conversion uje kwenye money, cash money, ndio utakuwa na pesa. Hao ambao wanazungumzika wangeweza kujenga uwanja wa Yanga wako wapi muda wote wasijitokeze? Sio rahisi. Mimi nikwambie kitu, biashara ya mpira hailipi. Biashara ya viwanja, sorry, biashara ya viwanja hailipi. Kwa sababu stadium ukiangalia gharama ambazo wanatumia kujenga uwanja ni viingilio vya muda gani ambao utavitumia. Wenzetu Europe wamefanikiwa kujenga viwanja kwa sababu kule kwao tayari football is just like yani picnic. Walifanikiwa kwa sababu kule wao mpira ni kama ni sehemu ya starehe ambazo wanakuwa wanazifanya, kwenda kutembea na vitu vingine, kwenda ku fresh mind. Ndio maana unakuta kwamba day to day wameweza kufika, lakini huwezi ukasema wajenga uwanja unategemea gate collection za kiwanjani, kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa sisi huku ambacho tuko nacho, hao mashabiki wetu wengi hawapendi kwenda viwanjani. Wastani wa kawaida wa Simba na Yanga kwenda viwanjani katika hali ya kawaida ni watu 8,000 mpaka watu 10,000. Watu 10,000 wakiingia kiwanjani kwa kiingilio cha shilingi 5,000 ni shilingi ngapi? Chukulia uwanja unakwenda kujengwa kwa bilioni 60 au 70, itakuchukua miaka mingapi uje kurudisha hiyo pesa? Yaani kwanza arudishe hiyo pesa, alafu aanze kutengeneza faida. It's almost negligible bro.
Wengi
Unaelewa? Lakini huyu mtu anatoa pesa yake yeye, pesa yake yeye, cash hands, anakwenda anawekeza. Wewe ukiwa na ardhi tu umekaa nayo pale, si ndio? Alafu kesho anakwambia kwamba kitakachopatikana tutagawana nusu kwa nusu. Wewe bado unaangalia kwamba kwa muda gani. Mimi binafsi nasema kwamba hivi Yanga wamefikia maamuzi mazuri na makubwa. Kuna viongozi wengi walitamani kujenga viwanja lakini walishindwa kwa sababu kuzungumza. Leo tunazungumza hapa, tutokea Mo ameanza kuzungumzia uwanja ni miaka mingapi sasa hivi? Kwa sababu mtu anakaa anapiga hesabu azilipi. Azilipi yani. Na kama kuna kitu ambacho Yanga kimeweza kuwasaidia mpaka akaingia Garibu ni kwa sababu tu uwanja wenyewe utakuwepo katika city center, kwa maana pale mjini pale Kariakoo. Kwa hiyo pengine atakwenda kunufaika kidogo na biashara za labda za hoteli, za maduka na vitu vingine ambavyo bado ameamua kufanya tuchukue 50 kwa 50. Let's say kwa mfano timu wakawa katika mwisho wa mwaka wanakusanya bilioni 10, yeye akachukua 5, nyinyi mkachukua 5. Hii 5 nyinyi mngepataje wakati pale ilikuwa ni bora samaki? Si ilikuwa bora samaki ile pale.
Lakini wengi wanaamini kwamba kwa sasa unapozungumza kwamba soka, yani kwamba thamani yake inapanda, kwamba huenda angepatikana mtu mwingine angetoa.
Unapozungumzia huenda Mwandike ni lini, nimekwambia timu ina miaka 90. Ina miaka 90 hiyo timu.
Lakini
Yaani unajua
ilikuwa haijaingia kwenye uwekezaji, lakini
hakuna. Sasa kwa nini kuingia? Na nani ambaye alikuwa amewashika? Walizuiliwa wasiingie? Kwani kuna sheria ya nchi ambayo ilikuwa inakataza wasiingie kwenye nani? Kwenye uwekezaji? Ipo. Sio rahisi bro, yani mtu atakosoa tu. Yani sio kitu rahisi kuchukua mtu achukue bilioni 60 70, sio rahisi Mwandike. Yaani watu wanazungumza, yani hizo ni calculations za kwenye makaratasi. Na nimekuambia unapozungumzia thamani inapanda, inapanda kwenye nini? Na nani ya nini ili iwe nini? Hatuzungumzi tu thamani thamani. Yaani thamani gani?
Lakini Dominic, kwa sasa ukiangalia mfano mzuri Young Africans wanadhaminiwa na SportPesa. Nadhani kwa kipindi kifupi klabu inafaidika kiasi kikubwa ama inapata fedha zaidi ya bilioni 8 hadi 9, si ndio? Sasa ni kupitia matangazo tu ambao matangazo ya mdhamini mkuu ndio ambao yanaratibu hilo. Sasa kwa GSM yeye mbali na kutoa fedha, mbali na matangazo yake, lakini pia kuna mgao pia ambao unaopatikana yanahusika. Hauoni kana kwamba huenda kwamba hili likawa Ile akapata faida kubwa zaidi tofauti na club.
Nikuulize kitu kimoja. Huyu udhamini wa SportPesa umeanza lini?
Ni muda.
Mara ngapi umesikia Yanga wanafungiwa na FIFA kusajili kisa wanadaiwa?
Lakini thamani zinawekwa hadharani kwamba kiasi hiki.
Nasemaje? Mara ngapi umesikia Yanga amefungiwa na FIFA kisa kudaiwa? Mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa unaelewa nachozungumza? Kwa maana kwamba ukizungumzia 8 billions ambaye anaiweka SportPesa siku kwa miaka mingapi? Mpaka somo mwaka mmoja hivi, kwa miaka mingapi? Si ndio maana yake? Haya, hiyo pesa ukija kuireflect na matumizi ya klabu vina machi. Leo hii tunazungumza hizi timu zetu zimekuwa ziko chini, hazifiki nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu angalia hata aina ya sajili wanazofanya ni za kuungaunga tu sajili zenyewe, hawajafikia kwenye hiyo financial muscle. Alafu kitu kingine, hawana other investment hazipo, wanategemea sosi moja tu, huyu jengo la Msimbazi, huyu jengo la Kaunda. Kingine kipi ambacho wanacho? Hakuna. Kwa hiyo huyu mtu manake ndio anakwenda kuanzisha value, thamani ya kitu lazima iwe sehemu ya kuanzia. Yaani huwezi ukataka kufanya investment mtu aje kuwekeza afu siku unataka kuanza kupata faida, haiwezekaniki. Haiwezekaniki. Lazima ifike hatua uweze kuwa kwenye point ya kuanzia ambayo ndio hii ambayo anakwenda kuanzia. Kwa hiyo tukianza kuangalia mkataba kwa ukubwa wake, kwa kuanza ku image profit, maana hizo watu wanazungumzia imagination kwamba ukichukua ndio wale ambao wanaongea Simba na Yanga wana watu wangapi? Wanachama 10,000, milioni 10. Ukichukua wanachama milioni 10, kila mtu akachanga shilingi 1,000, bilioni 10. Hizo ni assumption ambazo katika real life haziwezi kuwork out. Tuache Yanga wajenge uwanja kwanza. Alafu wakijenga uwanja watakwenda ku experience kitu kingine. Alafu uwanja sio tu Kaunda, wana maeneo mengi. Acha uwanja huu wajenge na GSM, wana kiwanja then ukae Kigamboni wakajenge wenyewe kama inawezekana.
Hivi Dominic, kwani hauoni ni kwamba light wangeweka labda miaka 50, 30, isingewezekana pia hilo?
Nimekuulizaje? Naomba unipatie hiyo turnover ya miaka 100 ya Yanga ya bilioni 70 wanapataje? Nimekuuliza hapo.
Na mimi
Umeona ule uwanja wa Mkapa ule? Ule kwa sababu tu wa serikali. Ni hasara pale kita. Hasara pale kitu pale, ni hasara ile. Yaani pale umezika pesa. Kujenga uwanja ni kuzika pesa bro. Haulipi. Uwanja wa mpira wa miguu haulipi bro. Haulipi. Nimepigia mahesabu hapa, nasema okay, chukua tu mfano tu wameingia watu 7,000. Watu 7,000 chukulia kwa shilingi ngapi? Chukulia 7,000 hapa maka taratibu tu mechi ya kawaida Yanga hata na KMC wameingia pale watu 7,000 kwenye uwanja watu 20,000.
Ndio.
Ukichukua watu 7,000 hawa ukazidisha na 5,000 kiingilio milioni 35. Haya, hujapata hata hapa makata serikali na nini, Yanga abaki na milioni 20. Ni milioni 20 ngapi hizi zije kufikia bilioni ngapi?
Lakini tambua kwamba kuna matangazo ambayo yatakuwepo ya mdhamini, ina maana kwamba GSM jina lake itatumika pale, matangazo yake, hauoni kana kwamba thamani yake huenda ikawa kubwa zaidi tofauti na kile ambacho
Yaani kaka, iko unachokizungumza wewe ndio wanakizungumza wachambuzi wa theoretical. Yaani kuna mtu amekaa sehemu anafanya theory. Haya mambo ndio hii sio amechelewesha. Nilikuwa nakwambia, atakwambia si kuna huyu, kuna huyu, ukichukua hiki, ukichanganya hiki, ukichanganya hiki, ngapi? Bilioni 100. Biashara haipo hivyo. Biashara ya mpira wa miguu haipo hivyo. Lakini pia huyu mtu ameriski kuweka 100%, ameweka hela yake pale. Hiyo hela kama angeamua kwenda kufanyia kitu kingine, yaani hiyo kuna engo ya uchumi, angechukua hizo billions of money angeenda kuinvest kwenye makontena, ingemlipa ndani ya miaka 2 hata mara 10 ya hiyo pesa. Ana ignore kwenda kwenye makontena, ana ignore si kwenye magodoro, ana ignore si kwenye kitu gani, analeta kuweka hela kwenda kuizika sehemu. Mbona hiyo amuioni hiyo kosti? Hiyo ni hidden cost. Yaani mtu ameacha kuchukua bilioni 50 akaenda kwenye malori ambayo yanalipa, akaenda kwenye nini, anaichukua anakuja kuizika sehemu. Kuna miaka 2 ya kujenga, unazika tu hela chini. 2 years unazika hela chini. Sawa? Badala ya pale bilioni 50 hizo, baada ya hapo ndio uanze kuitafuta shilingi moja. Hiyo risk mbona muiangalie hiyo risk? Hiyo risk unaweza ukaikompea na nini? Hiyo risk ndio imewashinda kina Mo, hiyo risk hiyo nayokuambia.
Tunapozungumzia hapa Mo ni tajiri namba moja Tanzania, lakini Simba hajajengea uwanja. Kwa hiki ninachokuambia, hela ni kitu kingine bro. Bilioni 30 50 uzichukue uzizike, baada ya miaka 3 ndio uanze kukusanya, sio rahisi kaka. Huo moyo ni moyo wa kipekee, yani tuangalie katika jicho lingine, tusiangalie tukishabiki kwa imekaa tu. Wewe mwenyewe hapo leo ukiambiwa uchukue milioni 10 ukazike shambani, unaanza kujifikiria hapo.
Kwa kiuhalisia, wanayanga wanapaswa kuheshimu huu mkataba.
Yaani wanapaswa kuuheshimu na kumwombea Mungu tu asije akagaili, asije akasema amegaili. Mimi I'm telling you, kama kuna wakati ambao anatakiwa muombe Mungu ni kipindi hiki, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni kama bahati kwao imekuja. Hakuna tajiri huyo. Wewe usifikirie wale La Liga nani hawaoni. Kwa hiyo watu hawaoni. Watu wanaona wote, mbona hawekezi kwenye issue? Ama kipa anaingia kwenye jezi, anaingia huku. Haoni uwanja. Bro, wanaona watu. Anaingia huku, anaingia huku, anatokea huku, anaingia, hakuna. Sio rahisi bro. Yaani jamani yaani amefanya kitu ambacho yeye amejilipua. Na ndio nilikwambia ni timu ngapi Afrika zina viwanja vyake? Nikuulize wewe, mwandike niambie leo.
Ni timu chache.
Kwa nini sasa?
Namna gharama
Nenda wote nenda wote, nenda Mamelodi, nenda wote unaojua wakubwa. Hakuna timu inayomiliki uwanja wake wenyewe. Viwanja vingi ni vya manispaa, ni vya serikali, ambavyo vinakuwa nini? Ni kwa ajili ya service. Hasa kwa nini wao sasa na viwanja vyao? Hawana pesa. Ni biashara ya kuzika hela hiyo bro. Yaani kwa hiyo fikiria, ingekuwa ni simple leo kila timu ingekuwa na uwanja, kila timu ingekuwa na uwanja wake. Esperance ingekuwa na uwanja wake, si nani, lakini vyote unaambiwa nani, Mohamed wa tano wa serikali, si uwanja gani? Kwa nini sasa? Kwa nini hao USM Alger au si nani Wydad wasijenge uwanja? Hawana pesa.
Ipo.
Sasa kwa nini hawajengi viwanja kama ingekuwa ni biashara nzuri? Nyinyi ambao mnaizungumza kwamba biashara nzuri ni miaka 50 ikae, baada ya hapo atapata. Kwa nini wasijenge wale? Wao biashara hawajui. Watu waache ujuaji.
Kwa kiuhalisia, kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo ulivyotazama, hili linanufaisha zaidi Yanga kuliko GSM.
Hili jambo ni Yaani Yanga ndo anufaika kwa GSM, Yanga ndo anapata benefit. Na nikasema wamuombee sana kwenye hili, Yanga ndo anufaika kwenye jambo hili, Yanga ndio wanufaika wakubwa kuliko GSM kwenye hili. Na yeyote ambaye atakuwa anataka kuwapinga, yani kwanza wamuombee Mungu huyu tajiri asije akagaili.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.